Hakuna mkate mguu mbele ya chai. Prezzo ule fundi wa mjengo, mjengo man. So tumerudi maeneo ya Mtwapa, Kilifi County, tumemaliza kazi hii. Kazi kulingana na venye ilikuwa tumeipeleka na 2 weeks, na kila mtu hata majirani wamefurahishwa na kazi yetu. Hata kuna mzungu ako pale alikuwa anasema yeye amefanyiwa kazi na watu wa Mombasa, alikuwa anasema wameweza hiyo nyumba yake, lakini kulingana na ile kazi ameona tumefanya hapa, ameniambia nimpatie time, tunarudi pale pia tufanye Mouldings renovation cause nyumba yake haijafanywa painting na tummalizie painting. Pia nime appreciate sana venye tumefanya kazi hapa. Huu client alikuwa diaspora na venye alifika huku alifurahishwa na kazi yetu, hata akatupa 10K aka appreciate, akatuambia tuende tukule supper. Na ukiangalia ile kazi tumefanya hapa, hii nyumba inawekwa aluminium na madirisha yote tumeweka level, tumeweka kabiro, S-pipe, kila kitu iko sawa. Hata architect tulikuwa na yeye hapa mwenye amechora hii nyumba na amefurahishwa sana na kazi yangu. Ukiona mahali ukienda kufanya kazi tu na client akwambie ama majirani wakwambie tusaidie na namba yako, hiyo ni kazi inakuanga imefanyika mzuri sana. Pia ameniambia hapa Mombasa tunafanya kazi, tutafanya kazi mingi na yeye cause yeye amekuwa na kazi mingi, lakini anapatianga watu wa Mombasa kufanya hizi modi, lakini ameona ile modi tumefanya hapa cause watu wa Mombasa amezoea zile za kuchonga na mkono. Hizo nilikuwa ni vitu hizo nilikuwa natengeneza 2015. Sasa hizi ni mimi niliacha kufanya hizo modi zangu zinakuanga very simple, si complicated. Na ukiangalia hata jirani pale tuko na nyumba ingine iko hapa next, hata client mwenyewe amefurahishwa na kazi yetu, akatuambia anamalizia ile slab iko juu ndio tukuje pia tumfanyie hiyo maneno cause ameona hey, hao vijana wameingia hapa mwezi mmoja na nyumba imechange na venye alikuwa anaona hiyo nyumba venye ilikuwa inakaa, na ile kitu hata imefurahisha architect hata mwenyewe. Unaona hapa katikati ni staircase na tembea sana. Wale watu wamejenga hapa Mombasa, na kama mtu hajamaliza nyumba yake vizuri, imefika tu mahali na akaachia hapo amalize chini. Staircase unapatanga pale juu amepiga tu roofing, unaona tu mabati inaonekana kama ni beams, unaona tu mabati kule juu inaonekana, lakini mimi niliwatengenezea hidden roof na tukarudi pale juu tukamaliza na nini molding vizuri. Ukiangalia nyumba mahali mwenyewe alikuwa anataka kuiachia nini, iko na second floor na alikuwa anataka kwanza a take break kidogo ndio akuje kuendeleza kama next year but one, lakini pale juu tumeweka kosi tano, tukapiga plaster ndani na nje, na tumeweka pattern pale juu imezunguka. Hiyo pattern ndio itafutia yani tenants wenye wataingia kwa hii nyumba. Na kazi yangu nimekuambia ilikuwa ni moldings na plastering. Hii nyumba tumerudia kila kitu, na niliupload ile siku nilifika hapa nikasema niko hapa Mnarani Mtwapa, na ndio hii tumemalizana nayo. Na leo nimewekea vijana wangu party. Kila site yote tukimaliza kazi nawekea vijana pale party, yani na appreciate kazi mzuri. Mi nilikuambia nakaa na wafanyikazi vizuri. Nikienda site kama niko na wafanyikazi 40 na wanunulia mattress 20, kila vijana wawili wanalalia mattress moja, na zote ziko pale juu, tumezifunga hizo mattress. Nataka zikawekwa kwa basi cause vijana wale wengine pale wataenda na Nissan yangu. So naona mambo iko sawa, na ndio hii nyumba imeisha, lakini mwenyewe ametuambia to take break like 3 weeks ajipange, tukuje tumalize sasa painting na tumalizane na hizo aluminium, tuweke tiles pale na tumalizane na mambo ya cabinet, ndio tenants wanaweza ingia. Na pia tutakuwa tunafanya landscaping. Kwanza ile landscaping ya pale Runda Ukambani imeshangaza watu wengi na wengi wamependa hiyo landscaping, ndio tutakuwa tunafanya sasa hapa Mombasa. So tenants wenye wataingia hapa, hii nyumba itakuwa ni mzuri. Si nini, hii ni BNB. BNB itakuwa ni nyumba mzuri sana. Kwa hivyo hata ukikuja nini Mtwapa, kuja hapa utafute, kwa hii nyumba imeface bahari. Ukiwa pale juu unaona bahari tu iko hapa chini, na ni mahali pazuri, na Prezzo amefanya kazi mzuri sana. So nataka tuingie pale tuone vijana, nimewanunulia soda, mbuzi, tumewanunulia ugali, yani wanapika chakula pale mpaka wale hawakuli nini mbuzi wanakula kuku pale. So naona mambo iko sawa, wacha tuingie pale. Tumemaliza hiyo tu nyumba vizuri, tumepangia compound yote tumepangia.
Kuna skirting. Hii nyumba tumefunga skirting, madirisha ndio ile na milango tumeweka moldi. Hiyo ni kazi tumemaliza vizuri kabisa kila kitu. Na ukiangalia this side unapatana na soda. Mumezoea kusema mafundi wakimaliza nini kazi, ama mmezoea mafundi wakifika site tu ni kukula nini mkate na maziwa. Hiyo leo tumekanzo, tunataka kukula sasa ugali na tunataka kukula ugali sasa ndio hii. Hapa sasa naona hao vijana wote, hii ni sufuria ya tatu. Hii ni sufuria tatu sasa wanapika, na pale juu, wewe ambia hawa jamaa wa nini wanyamaze. Pale juu tumetandika ile black pepper pale chini, na ugali sasa tunachukua tunaenda tu kunini hapo, ndio tukimaliza unakata kulingana na venye tumbo wako kubwa. Leo nimewambia ni sherehe, tunakula mbuzi hapa, tunakula kuku. Na kitu ingine ile nataka kuambia clients, hata niambie mabosi, kama ni wafanyikazi, kaa na wafanyikazi vizuri. Ukifanya kazi na wafanyikazi, kaa na wafanyikazi. Ukiangalia watu wako na afya, Hata wakifanya kazi pale, sisi hatukawii. Si wale mafundi ati mnafanya kazi na mkimaliza kufanya kazi mnaanza kusema hatujalipwa, hatuja nini. Hakuna kitu kama hiyo. Na niliwaambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hii naona ugali iko sawa, imeiva, kila kitu naona iko sawa. Na kitu ingine, hii ugali hata ikibaki, nimeambia vijana watafunga, wataweka kwa bag. Ndio wakifika Mtito Andei, hakuna pale ati unapata tumefika Mtito Andei ati tunatoka hapo tunaingia kwa hoteli tuanze kutafuta ati chakula. Hakuna kitu kama hiyo. Tunatoka hapa tukiwa set, Tumekula, tumeshiba, tumekunywa. Ile tu atanunua ni maji. Wewe na mwache kukula ugali bwana. Ugali ni mingi, hii hata mtabeba mpaka Nairobi. Ugali ni mingi. Kwa hivyo mambo siko sawa? Iko sawa. Iko sawa. So team Prezzo hapa Mombasa tuko 42. Tunafanya kazi na wao. Na si ati hao unaona ni kidogo. Mi sasa nao team Prezzo tuko 220. Wale vijana niko tukienda Ngong utapata vijana hivi, ukienda Uganda hivi, ukienda Kitonga Resort hivi. Na hiyo timu yote yani hata unapata. Mi hata nikikuja huku Mombasa hakuna ati niende nitafute hoteli kubwa. Tunalala na wao, wananisongea, tunalala nao. Na ukitupata unapata ni brother, ni mabrothers, tuko mahali pamoja. Kwa hivyo ugali ndio hiyo. Wacha tuingie the other side pale. Unaona huko kote hizo ni moldi. Wacha tuingie hii side. Hii ni jeshi ingine. Hata hapa kuna kijana anakuanga pale radio, sijui ni radio gani, nasikianga tu ananisalimia huko, sijui Count FM anapiga simu akiwa hapa Mombasa, anasema na usalimia wana team Prezzo wako Mombasa, unasikia tunasalimiwa kwa radio.
Musie FM.
Musie FM anajulikana huko, saa Mwenge Mwenge anampigia simu anaongea tunasalimiwa. Hii ni kampuni kubwa. So hapa naona tuko na nyama, hii ni mbuzi, lakini matumbo walikula wakamaliza. Zile nyama zimebakishwa pale ni zile zinaanzanga na M, matumbo, miguu, kichwa, maini ndio zimebakishwa pale, na pia kuna kuku iko pale. Wale hawakuli nyama watakula kuku. Na kuna fundi wangu mmoja huyu ndio niliwaambia ako na ile kasoro na amenunua, unaona chumvi, amenunua tu ile kubwa. Nimemtuma tu chumvi ya 7 bob, yeye ameniambia amesikia ni kama ya 70 ama ni 70 ama ni 170, so ameenda akaleta hii yote.
Nduka mina nama.
Na akaniambia kibaki hata nini. So hapa kuna kuku. Hii ni kuku. Wale hawakuli nini mbuzi wanakula kuku. Pia pale kuna kichwa. Hii ni kichwa. Hiyo wanasema wataitayarisha vizuri wapike. Wanabeba supu na vinini. Wanabeba supu na chupa. Tukiwa kwa gari pale tunakunywa tu pole pole. Kwa hivyo mambo wako sawa. Unaona watu yani vijana wako navya wamefurahia. Lakini kama hao vijana wangekuwa wamelipwa, nataka kukuambia hata hii mbuzi hawangekula. Ukiwa hujalipa hawezi kula hii mbuzi. Kwa hivyo naona mambo iko sawa bado. Tuna enjoy, bado imebaki kidogo. Hapa tuna enjoy.
Huyu yeye anakulanga matumbo na maini. Unaona hata ameshika kisu. So hakuna mwenye atakaribia hapo. Hata kama ni mimi nimenunua hiyo nyama, sitakaribia hapo.
Na wasafu na wasafu.
Kwa hivyo onyeshana tu vijana hapo wenye wako na afya. Timu kubwa.
Mafuta imejaa hapa.
Kubwa strong.
Sasa hiyo ni timu kubwa. Kwa hivyo hata pia vijana wanaweza ongea tu waseme kitu wamefanya na timu Prezzo kwa muda mwingi na kila site lazima.
Hii inaungua.
Ati
Mkoaji wanaume?
Tuko freshi.
Tuko sawa.
wako fresh wao wanasema hawajazoea kuongea.
Tunawakaribisha pale mwezi wa 8 huko Runda Ukambani.
Kwa kamera. Hawajazoea kuongea kwa kamera.
Housewarming itakuwa kali noma.
Hapo inafaa tuende sijui na ng'ombe ngapi bwana.
Hapana. 10 na kitu. Wote kwanza ndo yamu kabiti.
Lakini mi wacheni niwaambie kitu clients wangu, mafans wangu. Hawa vijana time ya housewarming wote watakuwa wamekaa VVIP pale mbele.
Team Prezzo.
Wacha ati nikifika pale vijana wanakaa kule nyuma ndio wamefanya tufike mahali tumefika. So watakuwa pale VVIP Team Prezzo. Ukiona tu mmoja amevaa t-shirt iko na logo yangu imeandikwa Team Prezzo Logistic Mouldings, jua tunafanya kazi na yeye, unamsalimia kwa heshima cause tunataka kuone na sisi kuna venye mafundi tunakaa. Si unajua tunasikianga story mingi zinatoka huku na huko na huku na ile timu nyingine hatutasema ni gani. Kwa hivyo lakini sisi mafundi kuna venye tumejipanga na tunakaa kama mabrothers. So hii ni nyama hapa tunakula. Na tunakunywa supu. Na endeleeni kutupatia kazi pale YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings. Subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, ni follow. Website ni Prezzo Logistic Mouldings.
Ora ka emergency kit.
Ofisi yangu iko pale Utawala, opposite P.
Nenga mundu aume.
So tuko hapo. Hata hii mnasema ni sahani.
Mtu akiumia
Hapana, oh, mtu akiumia. Na hii kwani mmetoa kwa gari?
first aid.
Unajua tunakuanga na mtu kama mkubwa inakushinda hiyo ni logo imekosa logo.
Hiyo ni ya Team Prezzo. Hii ni ya Team Prezzo. Tumeamua kusurprise mkubwa, ajuangi kama tunakuanga na first aider.
Hiyo imekosa logo.
First aid, lakini hata hii timu inafaa tuajiri nini tuandike daktari, si ndio?
Hiyo imekosa logo.
Yenye atakuwa tu anawatibu na anawapima. Pia hata hii group tumefungua account, tunaweka pesa zetu pale, tuna save. Si ati unafanya kazi Nairobi na timu kubwa na unaenda nyumbani bila kitu. Hata simuliona bila pesa, simuliona hata mafundi wangu wameanza kujenga hata choo za ghorofa.
Bila 10. Pale Ukambani.
Pale hebu kuja usimame this side nini jamaa kamera. Tunataka kuona nani kidogo, wale wengine wameenda kutembea. Angalia tu pale, naona timu iko sawa. Na huyu jamaa amekula nyama sana bwana, si hata malizia hao wengine. Kwa hivyo tuendelee na kusubscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, na nimewaambia hii timu ikitoka hapa tunatoka usiku. Kuna wale wataenda tunapumzika kesho. Kesho tu mwacheni tupumzike tulale. Saturday team Prezzo wa Moulding wanaingia pale Kitonga Garden Resort wa Plaster wanaingia pale Gom Kibiko na mambo iko sawa. Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele.
Hashtag.
Mungu mbele.
Mungu mbele.